Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys, and I hope you are also good. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Thank you so much for the returning subscribers. I love you so much. Nawapenda sana, guys. And thank you so much for those who are coming back to watch, those who are coming back to view. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi, guys. And we continue sharing, we continue subscribing, and may God bless you. Na kama hujapata time ya kusubscribe it now. The time is now. Take time and subscribe, guys. And guys, leo tunaenda moja kwa moja baka kwa mtu anaitwa Baba Kafue, tukaone ile maajabu mzee kama huyu anafanya. Mzee mwenye tamaa. Yaani mashini yake anasema mpaka saa hii inagurumisha, so yeye achoki. And guys, mimi mtu mwenye nimehurumia hapa sana, hata sijahurumia Mama Kafue, sababu Mama Kafue anaweza acha huyu mwanaume aende ajikalishe na akae maisha mzuri, lakini yule mtu mwenye nimehurumia ni huyu kinyangalika ya msichana huyu. Yaani msichana mdogo anafukuza huyu mama akimwambia kuwa ati huku ni kwangu. Na ni mshirika. Acheni kuaibisha makanisa. Watu wenye wameokoka oye. Guys, this is wonderful, wonderful. Huh? Hii ni maajabu. Sijui this generation ni generation gani. Unaenda kutoa mamako kwa nyumba, hata ni mamako ama ni shushu yako. Huyo msichana si ni msichana mdogo sana, anaenda kutoa mama kama huyo kwa nyumba, aachwe na guka yake. Sababu tu ya mali, sababu tu ya pesa, wale watu wenye hawataki kufanya kazi. Na swali langu ni guys, Mama Kafue amesema that huyu msichana anamjua na anajua mamake. Are you sure guys that mamake ajui huyu msichana anakuanga na huyu mzee? Sahii anasema ako wapi? Ndio mjue wazazi wengine pia wanaharibu watoto, sababu mtu ako na mali unamkubalisha tu haende na mtu wewe, hata wewe mama uwezi. Mimi na hiyo umri yangu yote guys, nikipewa mzee kama mama Baba Kafue naweza kubali? Kwani naweza kuwa nimejichukia kiasi gani? Tuongeeni tu ukweli. This is what mzee. So huyu mwanamke, huyu msichana anaangalia hiyo nyumba, anajua wa hati hapa ni kwangu, toka. Na let me tell you guys, hakuna kitu mbaya kama kilio ya mwanamke. Kilio ya mwanamke ndio inamekinga, unakuta kama alikuwa na mwanaume na yule mwanaume amemfukuza kwa nyumba, wakati yule mwanamke ataenda kulia, yule mwanaume apatanangi na mazuri, not unless kukuwe mwanamke ndiye alitenda dhambi ama ndiye alifanya kitu ikaleta divorce. Hapo hata uende kuomba haitasikika. Lakini mwanaume ni kukufukuza, amekufukuza, umeenda tu umelilia Mungu ukimtaja yule mwanaume, huyo mwanaume aendangi vizuri. Hata akioa anaoanga, wanaenda. That is what is going to happen tuaka kasichana aka. Mtu mwingine nimehurumia ni huyu Baba Kafue huyu, sababu hiyo mali yenye anaona hapo analinga nayo itakuliwa na wasichana yote iishe. Kwa nini nasema hivyo guys? Tukiangalia Mwikali alikuwa anataka kumuua sababu ya hii mali, sababu ya mashamba. Hiyo ndio ilikuwa ina make Mama Kafue afichwe kwa kichaka, ndio huyu mzee amaliziwe, hii mali ichukuliwe. Ndio huyu mzee mjua tu atumie akili, anatumia hiyo akili yake kama uji. Mwikali alikuwa anataka kummaliza juu ya hii mali. Huyu msichana ako hapa, labda hata wako pamoja na Mwikali, akuje amumalize, waachwe wagawane hii mali. I think mnasikia wakisema wako na watoto wake, so watamumaliza na mali iambiwe ni ya watoto. So hata aka kasichana kako hapa, huyu msichana yuko hapa juu ati anampenda, so aache kufukuza ati bibi yake bila hata heshima mbele ya huyu msichana, akimwambia ati toka, hauna nafasi hapa. Na msichana anakaa kwa choo akingojea mzee waende wakaoge pamoja, babu yako, your grandfather, mwende mkaoge na yeye pamoja, akiona uchi wako. Nakuwa ni Mungu.
Kwani hii generation ni gani, Mungu wangu? Hii generation ni witch. Ni ma witch those. Ni ma witch these guys. Hmm? Hata akana haya, hata kakikuja hapo ati kamejifunga ati leso, kanakaa hapo kakisorora sorora kipara hapo kakimkiss mbele ya huyu mama. Machozi ya huyu mama itawatandika. Machozi ya huyu mama itawaharibia maisha. Hmm? Hope mamako anaweza kwambia kasichana. Lakini mama Kafue na yeye ni mama Kafue ni mpole, yani ni mpole. Ni mpole. Sababu kama ni mtu mwingine, huyu msichana angekuwa amegongwa makofi hapo mpaka akajisahau, mpaka akatoka mbio akiambia mzee, "We sikutaki." Lakini sasa kanaingia hapo, kanaona hiyo nyumba venye imetengenezwa, anajua sasa ni hapa. Ati nimemzalia Kafue na akifika kule kwingine ni Jogona. Mtoto wa mshirika huyu. Mtoto wa mshirika. Hey, kachukua babu yake. Lakini wasichana si wafanye kazi. Lakini this young generation siifanye kazi, si katakate mboga huko nje ipate 10. At least ijilembeshe. Si waende vibarua, si watafute kazi wafanye. Waachane na hizi pesa za nini, za juu juu haujafanyia, unataka tu uende uzikute zimetafutwa na hata hujui zilitafutwa na njia gani. We uko tu pale uende uchukue chenye kimetafutwa. God forbid. Huyu msichana chenye atapata anajitafutia shida pamoja na huyo mtoto wake. Nimehurumia mama Kafue sana. Yeye ni hana maneno andi ya kuongea. Hata ajui amwambie nini. Do you know that, have you seen the reason as to why wanawake wengi wameamua kukua single? Ni this life, sababu huyu mwanaume alikuwa anajifanya sana venye anapenda mama Kafue, lakini wakati tu amepatikana ndio huyo ameanza mateso. Hata is like aliyeuliza mbona amepatikana, ni kama kwa roho yake alijiuliza ama alifaint sababu ameona ako hai. Hakuwa anatarajia ako hai. Hata ieleweki guys, mi kwanza personally sielewi. Sielewi ama alifaint juu amemuona ako hai, hakuwa anatarajia, anatoroka hospitali aendee kasichana. Hata si kukaendea, labda alikuwa amemwacha kwa nyumba wakati walikuwa wanaenda kuripoti kesi. Labda aka kasichana kutoka mama Kafue apotee kalikuwa kwa hii nyumba. Huyu msichana ni lazima akuwe kutoka hiyo siku mama Kafue alipotea, alikuwa kwa hii nyumba. Na inaweza kuwa huyu msichana pia alikuwa anajua kupotea kwa mama Kafue. Labda hata yeye ni mmoja wa lile kundi ambalo lilisaidiana huyu mama kupotea. Labda alikuwa anajua kila kitu. Sababu sioni kwa nini mtu amepotea na umeingia kwake kukaa kwake ni kama kwako. Na hata akifika hamna ile huruma, ndio mnamfukuza mkimwambia atoke aende. What is that? Na kwani watoto wa huyu mama wako wapi? Akina hao Kafue wako wapi? Hawakuji kusaidia mama yao. Kafue wako wapi? Sababu sasa wasiposimama, do you know guys some things, vitu zingine kwa boma watoto wanasimamanga. So hawa watoto wasiposimama na mama yao, ama wasiposimama waambie baba yao kwa hii nyumba hakutaletwa mtu mwingine, ni kwa mama yetu, huyu mzee atahangaisha huyu mama sana, sababu anaonekana ni mzee mwenye ako na raha, ni mzee mwenye anapenda wanawake. Kufukuza mama Kafue, anamfukuza aende wapi? Ati arudi kwao, aende angoje ajengewe. Oh my God, oh my goodness. Mungu atasaidia tu huyu mama, lakini huyu mwanaume atalia na moja akiwa amefunga ile ingine. Hiyo mali analinga nayo hapo hivyo itakuliwa na wanawake iishe. Guys, mimi nimehurumia huyo mama. Anyway, guys, bye. Let us meet to the next video. Nawapenda sana watu wangu.